Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatilia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na farasi zake. Fungua sauti yako, sema amen. Amen. Nataka sauti za watu wote, sema amen. Amen. Nazungumzia juu ya kuvuka ng'ambo. Hebu sema kuvuka ng'ambo. Sema tena kuvuka ng'ambo. Wana wa Israeli historically walienda Misri wakiwa wachache sana, familia 12, wakaishi kwa miaka 400, wakageuka kuwa taifa. Sasa Mungu anawarudisha katika nchi aliyomwapia Ibrahim, nchi inaitwa Kanani. Na ili waende Kanani, kulikuwa na bahari katikati inayogawa Kanani na Misri. Kwa walihitaji wavuke bahari waingie Kanani. Wavuke bahari. Naongea na watu waliokufa jana au watu wako hai. Wavuke bahari waingie Kanani. Hivi ndivyo ilivyo. Naomba inue macho nitazame. Kila unapotaka kuiendea baraka, katikati ya hapo ulipo na kule baraka ilipo kuna bahari ya Shamu. Nitazame useme amen. Amen. Nipungie mkono. Kumbe umekuja bila mkono. Ndio mkono wako. Mbona mkono wako ni mdogo sana? Hebu punga tena hivi. Wengine wananifanyia hivi. Wananiambia nyamaza. Mimi nifungie hivi. Usinifanyie hivi. Haleluya, Bwana asifiwe. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Nisikilize kwa makini. Kutoka hapo ulipo kuendea baraka nyingine katikati, sumalizie. Ai. Sema kuna bahari ya Shamu. Tuseme wote. Unajua hata hizi bahari zinatofautiana. Ndio maana dunia ina bahari, kila bahari ina majina. Kwa mfano sisi tuna bahari ya Hindi. Sema amen. Maji ya bahari ya Hindi sio kama maji ya Victoria. Come on, sema amen. Amen. Sasa bahari zinatofautiana. Kuvuka bahari ya Shamu, muda unitoshi kuelezea. Bahari ya Shamu ni maji ya aina fulani. Sasa ilikuwa lazima avuke bahari ya Shamu aende Kanani. Lakini baada ya kuvuka bahari pia kulikuwa na jangwa. Naomba nitazame. Mungu wa mbinguni anayemtumikia kubariki kwa jina la Yesu. Hauvuki tu bahari na kuingia Kanani. Unavuka bahari unaingia jangwa. Sema niliyosema. Jangwa hakuna chakula jangwani. Jangwani hakuna maji ya kuoga. Jangwani hakuna mboga mboga. Jangwani ni mahali vitu ni vya shida. Ndio maana wewe maisha yako ni maisha kuvuka bahari na kuingia jangwa. Baada ya jangwa Kanani. Kanani ni nchi ijayo maziwa na asali. Inua mikono juu. Sema Baba, nipe ufunuo niuelewe. Katika jina la Yesu. Shusha mikono, nitazame kwa macho yako yote. Ukivuka bahari, jamani, Bwana asifiwe. Unaingia wapi? Jangwani. Ukivuka bahari unaingia wapi? Jangwani.
Jangwa huwezi kutembea, Waisraeli walitembea miaka 40. Baada ya jangwa, Kanani. Okay? That is how life is. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Hebu sema hivyo ndivyo maisha yalivyo. Naomba sauti za watu wote. Sema Bwana sifiwe. Mungu anakutoa wapi? Kanani. Kanani kwenda okay, Misri kwenda kwa Mungu anakutoa wapi? Misri ni wapi? Ni mahali pa dhambi. Misri ni kwenye magonjwa. Misri ni kwenye nchi ya shida. In fact Misri nasema ni dhambini. Ukitoka dhambini hautaingia moja kwa moja kwenye baraka, unavuka nini? Bahari ya Shamu. Ukimeza bahari unaingia wapi? Jangwani. Ukimaliza jangwa unaingia wapi? Kanani ni nchi ya maziwa na asali. Kwa hiyo kuna kasafari hapa. Fungua sauti yako sema amina. Sasa wengi wakifika hapa kwenye kuvuka, hapo ndipo kuna muziki. Ndio maana Musa alipofika eneo la kuvuka alilia sana. Mungu akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Kwa nini Musa alilia? Kwa sababu kuvuka sio kazi rahisi. Unavukaje na hakuna mtumbwi? Unavukaje na hakuna meli? Unavuka vipi? Inua mikono juu na naomba nisikie sauti yako, acha kusinzia. Ukiona jirani yako anasinzia, nionyeshe kidole hivi nimuone. Tampa lifuti. Tamkia nimbebe na kiti chake. Sema Baba, naomba univushe. Hata kama mbele yangu kuna bahari, naomba univushe Baba, katika jina la Yesu. Piga makofi yanayotoka, piga mikono inayosikika. Nikiendelea kunena neno la Bwana leo, nina muujiza wako moja. Ni muujiza wa wewe kuvuka bahari kwa jina la Yesu. Kutoka mahala umesimama muda mrefu, leo kuna muujiza wako. Leo kuna upako mpya. Leo kuna baraka na kutembelea. Bwana anakuja kukuvusha katika jina la Yesu. Sasa nilipofundisha katikati ya wiki, maana wengi hamkuwepo, nilisema hivi, maisha ya mtu. Inua macho, angalia kwangu hapa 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 hapa. Nazungumzia life, maisha ya mtu. Anaanza akiwa mtoto mdogo. Jamani, Bwana sifiwe. Atasafiri kwenye utoto mpaka kwenye ujana. Sawa? Hiki kipindi hiki watoto wanakufa sana barabarani hapa kwenye kuanzia utotoni mpaka ujanani. Miaka mwaka moja, miwili, mitatu, saba, nane, 10, 12, kuna watu wanakufa. Shukuru Mungu, wewe Mungu alikuvusha hapo. Mliozaliwa nao walikufa, wewe ulivuka. Simpigie Bwana makofi. Wewe ufikiri umefika hapa bure? Ni Mungu alikuvusha. Inua mikono juu. Sema asante Baba, maana ulinivusha. Tuliozaliwa nao walishakufa, lakini mimi ulinivusha. Naomba makofi na vigelegele bila mzaha kwa Yesu Kristo. Funga sauti yako, sema amen. Hapa kipindi cha utoto watu wanagongwa na magari, pikipiki. Kwa sababu mtoto anakuwa hana akili, anafanya vitu vingine vya kumuua. Anaenda barabarani bila ufahamu, anamswaga. Wewe Mungu alikuvusha. Hutaki kuitikia? Ni neema ya Mungu. Sasa ukishavuka kutoka utoto mpaka ujana, unahitaji kuvuka ujana sasa uingie kwenye familia. Nitamani kupata watu wanaosema amina. Hapa napa kutoka ujana, wanasema ujana ni maji. Sasa kwenye ujana watu wanayakoroga sana. They test everything. Vijana wanaonja kila kitu, anaonja bangi, anaonja uzinzi, anaonja takataka zote. Kwenye kuonjaonja anaonja kifo. Naongea na watu hapa. Itikia, naongea na watu hapa. Kwenye ujana ni shida. Sasa kijana akili zinachemka, damu inachemka. Akisikia kule kuna bangi, anataka kujua bangi ni nini. Hebu leta nivute kidogo. Tayari anakuwa mweo. Anaanza. Sasa wengi kwenye ujana hapa hawavuki salama. Na wengine kwenye ujana wanapotelea hapo. Ukienda Butimba gerezani au Segerea, popote pana gereza, utakuta idadi kubwa aliyoko gerezani ni nini? Vijana. Sema amen. Inua mikono juu, sema asante Baba, maana ulinivusha ujanani salama mpaka nikafika umri huu. Pigia Bwana makofi, piga mikono Yesu Kristo. Haiwi rahisi kuvuka ujanani kwenda kwenye kwenda kwenye familia.
Wengine hapa wanavuka wameshazalishwa watoto, wengine navuka wameshakuwa vilema, wengine navuka na mental problems kwa sababu ya jamii iliyowazunguka, kwa sababu kosa walimu wa neno la Mungu, kwa sababu mbalimbali, na shetani yuko hapo. Inua mikono juu, na naomba nisikie sauti yako. Sema, e Baba wa mbinguni, saidia vijana wetu wa kike na wa kiume wavuke salama bila majeraha katika jina la Yesu. Naomba makofi yako mazuri kwa Yesu Kristo. Sasa vijana wengi wakivuka hapa bahari ya Shamu kwenye ufukwe hawavuki tena, wanafia hapa kwenye ujana. Hapa ukiona umevuka ujanani, katoe shukurani. Jamani, Bwana asifiwe. Na wengine wakivuka wanavuka na majeraha ya kutosha. Majeraha, alichumbiwa akaachwa, akachumbiwa akaachwa, akachumbiwa akaachwa, akabeba mimba akatoa, akabeba nyingine akatoa, akabeba nyingine akatoa. Yote hayo ni majeraha. Anakuja kuolewa, analiliwa na damu za watoto watano waliotolewa tumboni, ila sisi tunaona ni binti. Sio binti, ni mama wa marehemu. Marehemu wangapi? Halo? Na kijana anakuja kuoa, naye ni baba wa marehemu wangapi? Usimwangalie jirani yako usoni, utaleta kesi. Hata huyo jirani yako ni mama wa marehemu wangapi? Na baba wa marehemu wangapi? Mimba zilikuwa zinaingia zinachomolewa. Ila si unaona ni kijana, yeye binti, wala sio binti. Amina baba, amina. Lakini juzi na hiyo mimba, huyo ni mtu amekufa. Sasa huyu kijana atakapokuja kuvuka kutoka ujanani kuingia kuwa mama, nyuma kuna damu za watoto wanalia, mama uliniua, mama we nenda uliniua, mama we endelea lakini uliniua. Kule nako kuna damu nyingine alia, we baba oh, hata siku ya harusi mnasema ana meremeta. Kule damu zaenda alituua sisi. Sasa nisikilize hizo nyimbo, alituua sisi. Anaoa huko nyuma alioa watoto wanalia. Ni majeraha na ni sababu kuvuka sio rahisi. Ndio unaona mtu anafika kwenye ndoa, ndoa inavunjika, inagoma kwa sababu na damu ya mwanadamu hainyamazi, inalipiza kisasi. Ndio maana ukibeba mimba usiitoe, bora tu uzae. Na hapo napeleka ujumbe wa kina mama mnaoshauri watoto watoe mimba, sio sawa. Hizo mimba mtoto wako anazotoa, atakapoolewa, hata kama kwenye ndoa, wale watoto watakuwa wanamlilia, maana aliua. Huyo alistahili kifungo cha maisha jela kwa kuua. Niangalie, tuangaliane. Oh, ni aibu ukaenda kubeba mimba, bora uitoe. Sawa, umeficha macho ya watu, lakini macho ya Mungu yanaona. Injili hii sio tamu sana, maana wengi mko hapa mlitoa mimba. Sasa hapo nasema mchungaji ameanza, jamani, ameshaona mpaka ile ya kwangu. Na mikono juu, nawasema Bwana Yesu, damu yoyote inaonililia leo naipambanisha na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inyamazishe damu zote zinazonililia nilizofanya kwa ujinga ujinga. Sema Baba, nitakase na uniokoe na damu za watu katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi, piga mikono kwa Yesu Kristo. Fungua sauti yako, sema amen. Naomba tuwe sauti yako, sema amen. Naomba niwe macho yako nitazame hapa, nitafundisha vizuri sana, sifanye kosa. Ukitoa mimba hauko salama, hiyo damu itakufuata. Ndio unaona wengi mkifungua miradi inakufa. Nini kinaua mradi wako? Ile damu ya mimba uliyotoa. Na hii haitalia dhidi ya binti peke yake, na kijana, japo kijana abebe mimba, lakini aliweka mimba alafu akampa hela msichana ndio kaitoe kule. Kijana naye atakuwa anapata kazi, anafukuzwa, anaoa, ndoa zinavunjika, anabeba mimba zinatoka, kwa sababu ile mimba lazima idai kisasi. Hapo sihami bado.
Sawa, wako watu mumeokoka, watu wako mko makanisani, lakini mnawashawishi watu watoe nini? Mkifikiri hakuna shida, shida ipo. Utanunua kiwanja utanyang'anywa. Utaolewa ndio itavunjika. Utazaa mtoto atakuja ni kilema. Utazaa mtoto atakuja mtoto na madienge, au atakuja mtoto hata mtoto wako anamtindia ubongo, kwa sababu kuna mimba ulitoa inalipiza kisasi. Watoto wanaozaliwa baadaye watakuja ni watoto wa matatizo, watoto wa matatizo. Maana yule mtoto aliyekufa mlimuua kwa makusudi, analipiza kisasi. Kwa hiyo wewe utakuwa na matatizo mengi, ndoa haikaliki. Si tunakemea pepo, kumbe sio pepo, ni mimba ulitoa. Tunasema jamani, shetani sio shetani, ni wewe uliyakoroga. Maana kipindi cha ujana wako kuna mambo kabla hujavuka uliyakoroga. Leo nataka kuongea na kanisa hapa, usitoe mimba hata kidogo, maana hiyo damu haitanyamaza, maana hiyo damu itakuvurugia biashara, maana hiyo damu itakuharibia ndoa, maana hiyo damu itakupa magonjwa. Hata sitakusema amina, wewe nyamaza tu tuangaliane. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi wana afya mbovu? Hebu sema afya mbovu. Hiyo ni inauma. Mimba zilizotolewa hapo huko nyuma, hiyo miaka ile, wakati ule wewe ukiwa kijana ulikuwa kiruka wazee. Unaruka ruka, unaruka shangazi, unaruka binamu, unaruka babu, unaruka ruka tu. Sasa umekuja kutulia, ulishavuruga mambo, sasa unalipizwa kisasi. Ndio maana maisha yako hayaendi. Ukishika hela zishikiki, ukiajiriwa unafukuzwa, ukiolewa unavunja ndoa mwenyewe, yani hueleweki eleweki, yani wewe umekuwa kama yule mnyama yule ambaye hana kichwa wala miguu kwa sababu ya vuruga. Lakini leo nimekuja na neema ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana kuokoe kwa jina la Yesu. Bwana kutakase kwa jina la Yesu. Bwana kusamehe kwa jina la Yesu. Bwana atengeneze maisha yako kwa jina la Yesu. Lakini usiwafundishe wengine wafanye mabaya uliyofanya wewe. Shika mkono jirani yako. Shika mkono. Usiniambie una jirani. Nani kwa mbuga peke yako? Mshike mkono. Mwambie jirani, mabaya uliyofanya miaka ile usiwafundishe wengine wayafanye, maana yana madhara makubwa sana. Mwambie usifundishe watu kutoa mimba, ni hatari kwa maisha yao ya baadaye. Sema amen. Nipate sauti za watu walioshiba ugali waseme amen. Don't, usifanye mchezo. Ukifuatia kanuni ya neno la Mungu inasema hivi, kanuni ya neno la Mungu inasema hivi, amwagae damu ya mwanadamu na damu yake pia itafanya nini? Itamwagwa. Naongea na watu hapa. Sio kama sasa hivi nasikia watu wanatekwa tekwa wanauawa. Huyu anayeteka wengine anaua na yeye hatakufa vizuri. Upandacho ndicho utakacho vuna. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, saidia taifa letu, roho ya utekaji na ipotee. Inua mikono kama uko kanisani, inua mikono, sema Baba wa mbinguni, saidia taifa la Tanzania, roho ya kuteka na kuua ikome kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi, piga mikono kwa Bwana.